Baba yetu, watumishi wa Mungu wanaingia kwa ajili yetu hapa. Wakati huu tumpe heshima Baba Askofu kama ambavyo makamanda kutoka pale Mkuti Bethfage walituambia Yesu ndio kamanda. Wote tupige saluti namna hii. Piga saluti kama askari wa Kristo Yesu. Ipige saluti namna hii wakiwa wanaketi hapo. Shusha kabisa heshima yake. Shusha heshima kama sisi ni makamanda. Piga saluti. Shusha mkono.
Lakini sana kwako mwenyewe. Biblia inasema siku zote Mungu hatafuti watu, Mungu anatafuta mtu, na mtu huyo ukubali kuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu yupo tayari kutuhudumia katika juma hili, basi usichukue kwa ujumla wake. Sema tu, Mungu nihudumie, Mungu useme na mimi, Mungu nitembelee. Unapozuru wengine, mimi usinipite. Usizungumze habari ya watu wengi, zungumza habari ya nafsi yako. Na katika kufungua, natamani kusoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Ukisoma mstari wa 4 unasema juu kule, wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Kama unamfuatilia pale, unakuta mstari wa 4 unawazungumzia wanawake sio wachache, lakini wenye cheo. Alafu mstari wa mwisho tuliousoma ule hapo unazungumzia wanaume sio wachache, lakini wenye cheo pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake neno la Mungu haliwapiti watu kutegemea jinsia yao, iwe wanaume iwe wanawake, wana mapato makubwa, wana mapato madogo, wana cheo hawana cheo. Sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule niliousoma wa 12 unazungumzia habari ya Paulo na Sila, watu ambao walikuwa na mzigo wa kuhubiri neno la Mungu, na wanakwenda katika mji hadi mji, vijiji hadi vijiji. Wanapofika Thesalonike wanavamiwa na watu. Biblia inasema watu wasio na sifa njema wakapangwa ili wawavamie, waharibu mkutano wa Paulo na Sila. Ingawa waliwaharibu namna hii, wakaharibu mkutano, wakaleta na vurugu. Biblia inasema wakawepo Wayunani walioamini, walioambatana na Paulo na Sila, na wanaume si wachache. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na vurugu, pamoja na ghasia, lakini bado kuna watu waliambatana na Paulo na Sila, na kwa sababu hiyo ikawa sababu ya watu wengine kuamini. Na hapa sasa wanapokwenda Beroya sasa, huko nako wanakuta kitu kingine. Anasema wakakuta watu, lakini watu wa Beroya anasema walikuwa watu wenye uelekevu wa moyo. Hawa wanapewa watu wenye uelekevu wa moyo kwa sababu gani? Waliyachunguza maandiko siku kwa siku waone kama mambo ndivyo yalivyo. Lugha rahisi nisema hivi, watu wa Beroya walijilinda kwa njia ya neno la Mungu. Njia pekee walioiona ya kujilinda dhidi ya ghasia, dhidi ya vurugu, dhidi ya mafundisho potofu yalikuwa kuchunguza maandiko. Huenda huu ni wakati wetu tunauhitaji sana kuliko wakati mwingine. Watu wawe na tabia ya kuyachunguza maandiko siku kwa siku, ili wakati wa dunia wenye mafundisho mengi, tukiyachunguza maandiko tukajenga tabia ya kumsikia Mungu akisema na sisi, tutajua mambo ndivyo yalivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi sana ambao hawawezi kuyumbishwa katika imani na upepo wa mafundisho ni wale tu ambao wana ujasiri wa kuyachunguza maandiko siku kwa siku. Mimi ninaamini kabisa kwamba katika siku hizi nne tunazokaa hapa mpaka Jumapili, yuko mtu mmoja, sisemi wengi, yuko mtu mmoja ambaye huyo si tu kwamba ataamini, lakini atachunguzwa na kujua kwamba ndivyo yalivyo kwake, kwenye biashara, kwenye familia, iwe ni shambani, iwe ni kwenye mifugo. Mungu atasema na sisi, ili kwa njia hiyo Tunapofika Jumapili tuseme Mungu asante kwa juma hili. Mungu asante kwa ajili ya mwaka huu.
Amen.
Tupo hapa kuyachunguza maandiko kwa njia ya mtumishi wake ili tujue, na kwa kujua tutaamini, na tukiamini tutatembea kutokana na kuamini kwetu. Mungu atukuzwe na kanisa la Mungu lifaidiwe. Nikuombee sana, usipange kukosa. Mimi kiongozi wako nimepanga kutokukosa, na wewe usipange kutokukosa. Usipange kukosa. Kwa sababu gani? Hujui ya kesho, si ndio? Hujui ya kesho kutwa. Hata kesho ya watoto wako hujui, kesho ya ajira yako hujui, kesho ya shamba lako hujui, kesho ya familia yako hujui. Na kwa sababu hujui, usipange kukosa. Naomba tusimame. Nyosha mkono wa kuume juu. Ukisema umesema Mungu wa Eliya. Ukisema umesema Bwana. Ukisema umesema Mungu wa Eliya. Ukisema umesema Bwana. Ukisema umesema Mungu wa Eliya. Ukisema Mungu wa Eliya. Ukiponya umeponya Mungu wa Eliya. Ukiponya umeponya Bwana. Ukiponya umeponya Mungu wa Eliya. Ukiponya umeponya Bwana. Ukiponya umeponya Mungu wa Eliya. Ukiponya ukisema Bwana Yesu, tupo kukusikia ukisema nasi. Njoo Roho Mtakatifu uliye ahadi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unatujua kutoka na kuingia kwetu. Wengine wameumizwa, wengine wamekataliwa, mashaka yameongezeka, matumaini yamepotea. Waende kwa nani Bwana? Kwako kunatosha kuwa na maneno ya uzima. Roho Mtakatifu, useme na mtoto wako, useme na sisi, useme na ulimi wake, useme na mdomo wake, useme na kinywa chake, ili watoto wako washibishwe. Asante Bwana Yesu kwa sababu tupo kuhudumiwa na wewe, na wote wenye mwili tuseme amen.
Amen.
Mpigie Mungu makofi yote.
Asante sana, asante sana. Ongeza.